Jourdain. Kinaniinteresse pale ile 120 ans ndio souligner pale. Amen. Haleluya. Nataka nikwambie denominateur commun ya Biblia mzima ya watu ambao tunasoma kila siku. Denominateur commun au kilicho tuatire kwa watu wengi ambao tunasoma katika Biblia. Historia zao zinatushangaza, zinatuma tunaabudu Bwana. Haleluya.
Amen.
Ile vitu wale watu wote katika Biblia ambao wanakuatire, huko kitu fulani ambao iko commun kwao. Ni watu ambao walikutanana na Mungu au malaika Mungu au wakutana na Jésus au wakutana na Saint-Esprit, un point barre. Kila mtu Biblia ambaye anaweza kushangaza, umwadmire Mungu nifanye saa fulani, biko na denominateur commun, kitu kimoja kilichowagusia wote. Alikuwa huyu mwe tunaongelea jioni ya leo, Papa Saint-Esprit. Mpigie Saint-Esprit makofi. Haleluya. Acha nikwambie waziwazi niende haraka. Haleluya. Kwa kweli ni ibada napendaka kuongelea Saint-Esprit sana. Bamure yake. Amen. Saint-Esprit naongelea hapa atakupatia longevité au puissance itakupatia longevité, maisha marefu. Sema maisha marefu. Unahitaji maisha marefu. Unajua watu wengi tunaposoma historia ya Musa, watu wanadhania Moize alikufa mbele ya miaka juu ya kufika Kanani. Lakini nataka nikueleweshe kwamba Moize alipikishana 70 juu ya nini? Benye bikuwa na puissance ya Mungu banapaswa ishi miaka mingi mdunia. Unataka kuishi miaka mingi? Sema 70 ans. 70 ans. Au amini, 70 ni droit yako kama uko porteur wa puissance. Kama hauna nguvu za Mungu hauwezi ishi siku za mingi mwa dunia. Leo utapokea puissance ya Bwana ya kupatia maisha marefu. Nipe amina. Niko nasema Mungu akupatie nguvu zake ili uishi miaka mingi. Ninjo inaua watu duniani, watu wanakufa na magonjwa. Ninjo inaua watu, watu wanakufa na maadui. Ninjo inaua watu wenye nguvu wanaua wadhaifu. Lakini ukapokea nguvu utaishi miaka mingi. Musa alikutanana na Mungu, akakutana na puissance yake. Biblia inatuambia hapa, yeye pekee anasema kwamba nimeeneza 70. Yaani Moize alikufa na uzee wake. Na kutabiria na wewe kisi uko na nguvu za Bwana au kama hunazo usipokee leo. Mungu akupatie maisha marefu katika jina la Yesu. Amena yako haiogopeshi ulimwengu wa giza. Nasema nguvu za Bwana zipatie maisha marefu. C'est-à-dire la puissance du Saint-Esprit peut te donner la longévité. Uwezo wa Roho wa Bwana itakupatia maisha marefu jinsi Moize alipata. Sema maisha marefu.
Maisha marefu.
Twende katika Juge chapitre 8 32. Haleluya. Kinachotarajiwa kwako kisha kupokea uwezo wa Bwana, utapokea maisha marefu, hapana mbinguni, hapa duniani unaishi, utaishi maisha marefu. Nitakupatia watu angalau tano ambao juu ya uwezo wa Mungu aliokuwa nayo Mungu alipata. Tusome hapa. Gédéon fils de Joas mourut après une heureuse vieillesse. Gideon mwana wa Yoas alikufa kisha uzee wa bien, heureuse vieillesse. Pokea heureuse vieillesse kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimekwambia kama kuna watu wanakutisha Biblia ni watu walikutana na malaika wa Bwana, walikutana na Mungu, au walikutana na Saint Esprit. Ukakutana na ile ulimwengu wa Mungu, swate mndoto, swate katika mahubiri hivi, swate nguvu za Bwana zinakubamba. Pana vitu nitakuongelea ninyi utapata kisha kupokea nguvu za Bwana. Apare ulisikiaka kama utasema kwa lugha. Nakwambia hapa kwamba hata maisha marefu. Gideoni alikutana na malaika wa Bwana katika Juge chapitre 6. Hawezi kutanana na Mungu akuacha magonjwa. Hawezi kukutana na uwepo wa Mungu akuacha maisha kufa mbele ya miaka. Hata kama ulikuwa na esprit de mort mwewe, ile presence ya Mungu inaelimina kai. Ukapenda presence ya Saint Esprit kila siku, utafika uzee yako. Mimi sipate makomana namna gani? Wanaoamini neno la Bwana wampe makofi Yesu. Mtu wa pili hapa tunamwona anaenda katika uzee, hapana tu uzee, uzee wa heri. Na kuombea Mungu akupatie uzee wa heri, hapana uzee wa mateso. Usizeeke mdiabeti kumaliza miguu, usifikie katika miaka mingi ya mateso, lakini heureuse vieillesse, mzee aliyebarikiwa. Na kutabiria hayo, Mungu akupatie uzee wa heshima, hapana uzee wa barabara, hapana uzee wa kuteseka teseka hivyo, hapana kukawia hospitali 6 années, miaka 6 yote unabakia msheze luland. Na Mungu akupatie heureuse vieillesse. Nikupe mwingine, nipatie 1 Samuel, de un chronique nayo. Nipatie mwingine mtumishi wa Mungu hapa. Haleluya.
Matin chronique. Nataka kuishi miaka mingi. Haleluya. Haleluya. Nani wanataka kuishi miaka mingi? Mimi sipende kufa. Wanapenda kufa atoke nje. Sema sitakufa ndaishi. Lakini Mungu hatakubeba hapa, atakupeleka katika uzee. Haleluya. Natangaza ya kwamba Mungu akupeleke katika uzee. Auseme amina. Mungu akupeleke katika uzee, asikupeleke mapema. Ungana vya kufanya. Biblia inatuambia David même aussi alikufa katika uzee wa heri. Alikufa na uzee wa heri. Ni turi yako inabakia pale. Nimalizia hapo haraka. Niende katika 1 Samuel chapitre 8. Je parle aussi de Samuel naye. Tous les porteurs de la puissance de Dieu doivent vivre longtemps. Wanaokuwa na uwepo wa Bwana na presence ya Saint-Esprit wataishi miaka mingi. Ndio maana unaeneza hii 50 unaenda nani? 60, 70. Hiyo ni chakula na kuletea jioni ya leo. Kwa nini utake uwepo wa Bwana? Ni kwamba uwepo wa Bwana itakupatia miaka mingi mwa dunia, kama vile Moize, kama vile Gedeon, kama vile David na ngine mwingine. 1 Samuel chapitre 8. Twende. Lorsque Samuel devint vient, il établit ses fils juge sur Israël. Tunaona hapa Samuel pia alikuwa na upako, alikuwa na presence ya Mungu, alikuwa na puissance ya Saint-Esprit. Tunamuona pia anazeheka. Niko nakwambia kwamba ile esprit de mort iko kwa intimidate haitakufanya kitu. Kwa leo utaelewa ya kwamba uwepo wa Mungu ndani mwako na utaipenda kuliko franka, utapenda presence ya Mungu kuliko kwa na watu wengi walishaacha franka mdunia, lakini sijasikia mtu aliyekuwa na puissance ya Mungu dunia ikambeba. Mungu anampelekaka saa yeye anataka. Niko nakutabiria kwamba hautakufaka ku programu ya wanadamu, utakufa ku plan ya Mungu. Umemaliza mission kwa fahamu dunia. Ile ni amena, ni ya watu wadogo hiyo. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Kitu ya pili, sema kuishi miaka mingi.
Kuishi miaka mingi.
Kuishi miaka mingi katika huduma. Unataka kueneza huduma. Samuel alizeka angali prophet. Moize alikufa kwa mtumishi wa Mungu, na wewe hautakuwa ka ex prophet. Hawatasemaka asi alikuwa kama nabii ule. Mimi nasema nguvu za Roho Mtakatifu zinakupatia miaka mingi katika kazi ya mikono, na kupatia miaka mingi katika bunyumba, miaka mingi katika business. Mimi nasema hautakuwa ancien commerçant, ancien homme d'affaires. Mungu akupatie maisha marefu katika biashara yako, akupatie maisha marefu katika huduma. Uzeeke ukitabiri, uzeeke ukihubiri, uzeeke ukiwa tajiri. Heureuse vieillesse. Tu vas être heureuse ou bien heureux dans ta vieillesse. Amen. Deuxième avantage ya kuwa na ile puissance ya Bwana ya Roho Mtakatifu, protection et exaucement rapide de prière. Haleluya. Niko nafundisha jioni ya leo hapa, kisha tutaomba. Ya pili, avantage mbili ya kuwa na puissance ya Mungu, c'est-à-dire utakuwa na protection. Protection na exaucement rapide ya prière zako. 2 Rois chapitre 6. Haleluya. 2 Rois chapitre 6. Utakuwa na ukingo. Ukingo. Wafalme wa pili sura 2, sura 6 yake. 2 Rois chapitre 6. Hapa ni Elisha wanakuja kumshambulia. Alléluia. 2 Rois chapitre 6 au verset 17. Élisée pria et dit, ouvre ses yeux pour qu'il voie. Et l'Éternel ouvrit les yeux du serviteur qui vit la montagne pleine de chevaux et des chars de feu autour d'Élisée. Alléluia. Elisha wanakuja kumshambulia siku moja, wasoda wanakia mtwaa juu anarévéler secret ya vita kwenye badui wanapitiaka. Kisha mfalme wa ile nchi anakuja kumshika, akatuma mashara asubuhi zimanture wampeleke. Mtumishi wake akaenda nje akaogopa sana. Alipoogopa, Elisha alikuwa na ujasiri ya kwamba mtu mwenye iko na Saint Esprit anakuwa na baange autour de lui banamprotéger. Akacheka sana, akasema, Mungu, mimi naombea mtumishi wangu mfungule macho aone. Akakumbe Elisha anatembeaka na anazungurwa sana na kikosi kabambe, un grand nombre. Asa hivi anatuzunguka ni benki. Alikuwa kipofu ule mtu, alikuwa onake huko pale, huna information kama unalindwa hapa. Kwa mimi nasimama hapa, niko na armée ya mingi nazunguluka hapa, kisha uko na Saint Esprit, tu ni protection totale. Watu wenye kuwa na Saint Esprit wanalindwa sana, hata roho ya mwanadamu inalindwa na kifua. Aone jinsi Mungu alijengaka hata mtima yako inalindwa, inalindwa na carrosserie hapa, inalindwa na skade. Aone kama piga mbavu zako, piga kifua chako. Unaona jinsi Mungu alilinda. Kuna vitu mbili vya Mungu alichunga sana. Lulimi inachungwa lakini nafungukaka kila saa, lakini roho inachungwa sana, mtu asingie ndani. Na wanijengea, Mungu anijengea carrosserie. Piga Mungu makofi, analinda moyo. Sasa Na mwiko na roho wake analindwa na Bwana. Unalindwa na Bwana, ndio maana milongea ina nafasi kwako. Unalindwa na Bwana, ile macho yako haizi kufa. Hata unalindwa na Bwana. Haiko wenyewe niko nasema, nikwambia jirani yako, si tu as la puissance du Saint-Esprit, elle te garantit une protection totale. Uko protégé contre quoi? Uko protégé na mapoison. Alléluia. Mapoison hazina nafasi kwako. Uko protégé na bavolme armé. Uko protégé na vitu vibaya. Uko protégé na kusemewa bongo. Uko protégé na mabaya ya mingi haizi kushika kukuya. La présence du Saint-Esprit te donne la protection totale. 2 Rois chapitre 1, 6. Alléluia. La parole de Dieu nous montre comment Elia balikuja kumshambulia pia banatamuua, lakini alialika uwepo wa Bwana. Sur place intervention ikaonekana. Je parlais sur la protection et l'exaucement rapide des prières. Mwenye iko na Saint-Esprit, mwenye iko na puissance ya Saint-Esprit, aombi mahitaji ya majibu yake haikawi yake, anajibiwa mbio. Elia aliomba pale. Haleluya. 1 Roi, 2 Rois chapitre 1. Bwana Yesu, panda panda panda. Akaita moto, kama niko mtumishi wa moto shuka, moto ikashuka. Yaani kama hauna presence ya Mungu, hauna puissance ya Saint-Esprit, kujibiwa kwako inaweza kawia. Saint-Esprit ndio anatoa mtu anajibiwa mbio. Romains 8:26, la parole de Dieu dit ceci. Nous ne savons pas ce qu'il faut demander dans la prière, mais le Saint-Esprit ne fait pas d'expire inexprimable. Tu vois comment huyu mtu aliomba? Tupandie kwa le verset kama 10 pale. Tu vois, si je suis un homme de Dieu, que le feu descende du ciel et te consume toi et tes 50 hommes. Et le feu descend du ciel. Yani mtu mwenye na puissance ya Saint-Esprit, maombi haikawi yake. Puisque unajulikana. Ambassadeur akaita nchi yao wanamsikia mbio. Kila mwenye ayajibiwa haraka kwa maombi zako, huko tatizo, puissance ya Mungu hauna nayo. Puissance ya Mungu inatraversaka mbingu za kwanza ya pili mpaka inafika ku trône. C'est-à-dire, si tu as la puissance de Dieu, exaucement des prières iko rapide. Bwana Yesu asifiwe. Alléluia. Troisième avantage ya kuwa na puissance ya Bwana en permanence ya Saint-Esprit. Alléluia. Provision divine en cas de besoin. Provision divine. Sema provision divine. 1 Roi 17. Provision divine. Yani Mungu anashughulikia mahitaji zako haraka sana. Mahitaji zako zinashughulikiwa haraka sana. Mungu anashughulikia mahitaji zako. 1 Roi 17. Merci beaucoup. Tunaona hapo huyu mtumishi wa Mungu Elia alikuwa na puissance ya Saint-Esprit. Qu'est-ce qui s'est passé pour lui? À lui, Alléluia. Et la parole de l'Éternel fut adressée à Élie en ces mots. Panda. Pars d'ici, dirige-toi vers l'Orient et cache-toi près du torrent de Kerith, qui est en face du Jourdain. Tu boiras de l'eau et du torrent. Et j'ai ordonné au corbeau de te nourrir là. Unasikia, j'ai ordonné. Usijisumbue, nishapanga gisi utakula. Yaani wenye kuwa na presence au puissance ya Saint-Esprit, Mungu anajiimpoza kwa mahitaji zao. Yeye pekee anajideburiaka. Na gisi alipanga leo, gisi utalipa nyumba, gisi utakula, gisi utaoa, gisi utauzisha. Pe makofi. Haleluya. Aha. J'ai ordonné. Yani Elia hajiatendre hata wapi, Mungu yeye peke anajiaranjaka. Kama uko na puissance ya Saint-Esprit, esprit haitafute chakula. Roho yako haitafute chakula. Inatafuta chakula nini? Miguu yako ni mikono yako. Haleluya. Nyingine ku roho yako tu, roho kawaida yako. Roho yako haipigaki. Haikwake na migulu. Inaikala tu fasi moja na ikulishaka. Haleluya. Eski niko kwambia kwa mvivu na kwambia kwamba Mungu yeye ndiye anacrea kama kazi yeye pekee. Hata utakutana Joseph alipokuwa mprizo, alikuwa anaikala yake mprizo à l'aise. Puisque kuna Saint-Esprit, mtu mmoja akimuita kuya anakuitia kazi. Penye biko na presence ya Saint-Esprit en permanence kwao, Mungu anashughulikia mahitaji zao sana. Twende katika Philippiens 4:18, Philippiens 4:18. Niko na maverse za mingi nakupatia ili uandike kusudi upende presence ya Mungu. Haleluya. Na utasikia maisha yako yanaenda mbio. Usikuwe Mkristo mafadhaiko. Ndio maana Paulo alikuwa akisema kila siku katika Filipi 4, réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. Juu ya nini? Parce ni haya kuona mweko na presence ya Saint-Esprit, anaweza ile asema maisha inanishinda mimi wabo. Au moins nijiue. Impossible. C'est puisque soit tu es mal enseigné au ushapoteza ile connexion. Ona kisi Paulo alikuwa anasema pale. J'ai reçu tout, j'ai tout reçu. Tusome kwa jina la Yesu. J'ai tout reçu et je suis dans l'abondance. Alléluia. J'ai été comblé de biens en recevant par Épaphrodite ce qui vient de vous comme un parfum de bonne odeur, un sacrifice que Dieu Accepte qui lui est agréable. Kisha anasema et mon Dieu pourvoira à tous vos besoins. Alléluia. Jioni ya leo nakuombea Mungu ashughulikie mahitaji yako yote. Ayaya. Tous vos besoins, sema tous vos besoins. Kisha akasema hivi muko chini ya mafuta yangu nyie wa Filipi. Mungu wangu atashughulikia tous vos besoins. Yani aya, ye peke anasema mi peke j'ai tout reçu. Mungu akupatie ile langage. Uanze sema vraiment sina mahitaji. Ati nimepata yote kwa Bwana. Est-ce que tu crois à cela? Pana siku haiko mbali. Aya, j'ai tout reçu. Anasema je suis dans l'abondance. Ndio maana alikuwa akisema je puis tout par celui qui me fortifie. Sikia, sema j'ai tout reçu. Ah, est-ce que uko sikia nakwambia? Kisha anasema je suis dans l'abondance. Paulo ule. Je suis dans l'abondance. Kisha akasema kose nianze baombea na nyinyi mbarikiwe sasa. Et mon Dieu pourvoira. Hapana mes besoins moi mie nishamaliza mahitaji nyie sasa. Akasema sina wakati ya kujiombea tena. Mungu na nyie abashughulikie sasa kwa mahitaji zenu zote. Sikia langage ya mtu kuwa na prééminence ya Saint-Esprit, anakuwa mu abondance na kutangazia na wewe à partir ya leo. Uanze ongea vile, sina problème ya nyumba, sina problème ya chakula, mumugongo hamuna magonjwa, mkinywa hamuna maumivu. Je déclare et je décrète sur toi, tel il est, tel nous sommes. Ule Mungu aliyempatia Paulo ile niveau ya kusema kwamba iko abondance, na wewe leo jeudi uingie mwa ile langage, kwa kuwa nous avons le même esprit. Tu vas commencer à dire j'ai tout reçu, je suis dans l'abondance. C'est-à-dire ceux qui ont le Saint-Esprit en permanence, maisha yao, alléluia, wanakuwa na provision divine. Quatrième avantage et bénéfice, immunité. Immunité ni kitu kinapatia wa politicien kusudi basi poursuivirake. Mwili muko système immunitaire, ile inaitwa kinga. Mtu mwenye na sida, c'est-à-dire ile système immunitaire haikupiganisha ile virusi. Yani mtu mwenye hana kinga sawa unagonjwa rime grippe au virusi na kuambukia magonjwa, c'est-à-dire ile immunité inapunguka. Unasikia système immunitaire inakuwa mtu inakinga inapiganisha kama ma microbe haita kufikia. Ukasikia sema mtu yuko na virus imemwaffecter, c'est-à-dire les protections. Hii immunité ni kusema intouchabilité, si je peux dire ce mot. Ya kurendre intouchable, c'est-à-dire député provincial au député national yuko protégé, hawezi musambisha. Sasa vile padiri, ushasikia pape hakuna mwezi kupeleka tribunal. Haleluya. Wakati ya barolaji sima mtu akasimamisha mbia, niambie unayumo unasimamisha. Sio ni nani? Na yule mwenezi tu mna regretter alikwambia umsimamishe. Est-ce que kuna mtu mwenezi regretter sema alikwambia umsimamishe? Sasa Mungu tu. Na Mungu anatembeza gari. Sasa nikamwambia yule mwenezi kama kuna mwenezi ogopa mwenezi kama alinituma. Ili msumbua kile question mpaka wewe uko nani? Si lobaka sinayo. Wewe ni nani? Alisumbuka, wewe ni nani? Niambia wewe nipatie tu ndakwambia nyuma. Akaita wakubwa akasema papi kwa sema tu sema. Niambia si atuonesha hata carte yake. Haleluya. Après kunipatia nikamwambia mimi natumikia kama nakupatia ile souffle na kusimamisha pale kwa ile rompwe. Ah, uzama sali ya Nzambe. Ange nipatie heshima singemwambia mimi nani. Ndio maana lazima tupatie heshima, pekee mwezi kuheshimia na ujiheshimishe. Puisque sikuwa na kosa, ingilikuwa niko infraction. Sisema yuko mtumishi wa Mungu anza onea leta. Mais j'étais, ilikuwa dimanche alikakamata document ya gari na dimanche abakamataki. Kisha nikamwambia uende na mimi nakimbia kwa kanisa. Nikakia mrudilia na intimidation ya kiroho. Haleluya. Sema immunité. Unifuate mzuri. Daniel alikuwa na immunité. Na mwiko na immunité anaitwa ne touchez pas. Haleluya. Siku moja bakaniita wapi kule? Aembe. Nikamwambia monsieur, sisi kembo samba mwa bureau yako. Niko na titre mwana na Monseigneur Ngabo. Est-ce que Ngabo anaweza samba hapa? Kama oui, je suis représentant légal. Titre mwana nani na Ngabo na huyu wa mabizilimani. Kama njoo vile. Nasema oui. Kama angalia carte yangu, je suis représentant légal. Est-ce que unaweza samisha Ngabo hapa? Kama no, usiangalie âge yangu, mais titre yake njoo yangu. Hauna droit kunisambisha huko kwa niveau yangu. Kwa niveau yangu ni kule Kinshasa ndio wanasambisha. Oui, ule baba alikuwa pasteur wa Nzambe, akaangalia sasa oui oui. Homme de Dieu kene nayo. Kama uambie mapepo wewe ni nani, mapepo zitakubwila.
Lazima uambie shetani mimi ni nani. Ambia giza itakusikia. Zoruba ilizania kama Jésus ni passager normal, akamwambia wewe Zoruba tulia. Jioni ya leo puissance ya Bwana itakuelewa, itakuelewa, na kama inakataa uieleweshe. Mungu abariki ile nyimbo, j'aime cette chanson là. Je ne suis plus esclave. Ile nyimbo inakuwa mnijua unaimba huko kimbia kimbia, il faut uimba huko na analyser wanasema. Je suis enfant de Dieu. Le sang divin circule à moi. Alléluia. Alléluia. Ainjo kisanya ya bure na kuogopesha. Problème ya $5 ya kuya mayonnaise inakukokomesha mafuta tu ya kuchipakala. Quel représentant de Dieu es-tu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi watu walikuwa wanapita pita makarti ukaandika kwa milango. Anaandika tu na mtu anahama mwingine. Mtu aliandika alitia iko anaandika kwa mwingine hapo. Hamia nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ainjo kura inaweza kushinda tako nesa. Mimi kura ya bure tutia hata circuit kwa mlango yako. Tia circuit hata kama tu n'as pas la foi que Dieu est capable même ya kuneutraliser mwizi mwalitakuya kwako. Kisi kwa anatoka barabara anakutana patroli na mpiga. Puissance ya Mungu haiko ya kufokea fokea mkanisa, inatufataka na nyumbani na partout. Hata kwa bwanako anataka fo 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 na uko mdura unamcheka unamshika mkono la bande zoka lada. Uko unakimbiza pepo ya kuintimidate nyumbani. Yeah. Itoto chao ya kidogo inakulilisha machozi. Asili itoto inakuwa na madawa kweli. Iko na madawa kabisa, ishambeba akili yote. Sasa madawa gani zile zina farmasi gani wanazushaka zile? Reçois la puissance de Dieu. Amen yako ni watu ya ibada ya masubuhi. Nasema pokea puissance de Dieu. Wenye kuwa na presence ya Saint-Esprit ya puissance yake, iko na immunité intouchable, don't touch. Tunasikia alikatala kunisamia, nikamwambia no no, si sambia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ministre wa national kama ministre d'État mwanaweza kia samba province possible. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alikuwa na ile immunité, sema immunité. Kinga. Alipofika msimba simba, hatuwezi gusa huyo. Simba zikasema no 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 no. Nimerudilia, kama kuna watu wanakutisha Biblia, wanakukopesha, walikuwa tuna kitu kimoja. Aliona Saint Esprit, alikutana na banje ya Mungu au Mungu alisema naye. Ndio watu wanatushangaza, wengine wote ni futi. Hata kwa leo Bakristo wote wenye hawana matemoignage, hawana resultat, ni Bakristo wenye walizarawaka presence ya Saint Esprit, wanaona kosa ni kawaida. Banachunga tu batenda mbinguni na mbinguni yenyewe hawatafika bisi watachokea munjia. Sikia mbinguni hautapandana escalier, hautaenda mbinguni naona Saint nani watakupandisha? Hii dunia itakukula mbichi, sisi na pala pesa. Simba hizi. Hapana simba za kiroho kisi mahubiri wanaanza kugeuza kila mahubiri. Le lion la veut dire c'est le lion de la bon, ilikuwa simba. Yesu yeye peke ataluma Daniel. Simba za kimwili. Haleluya. Simba zikasema atukule mwenye upako, hata simba hazikufanya kitu. Usisikia mbaya? Au poison. Haleluya. Au karuo. Nishende pimisha trois fois nipime niangalie sikia iko wapi. Wanasema sema. Haleluya. Ukajisahau utasahaulika. Ukajidharau utadharaulika. Mimi si ile au ilete tena sasa siwezi kula. Parce bosi aliniambia uko na immunité mwe mtakula vitu vibaya havitafanya kitu. Ile mablongo siwezi tia mkinywa wangu zile mablongo ile mabunga bunga zile. Sikukutukana imani yako yapanda. Ilikuwa ni kwa kupandisha upanda kwa ameni. Leba amen. Sema amen. Unapenda nikuitikia sasa M plus égale sisi kisha nitike. Mimi ni mwalimu na usitike unifundishe, mimi nakufundisha mimi najua na bia kweli. Hiyo sumu mimi siamini kuila kwa kuwa haiko sema mimi ni pastor. Puisque niko na puissance na ya consumer ile kitu ile ile. Ili wewe Yesu alisema sio mimi, Mark 16 mtakula vitu vibaya, basema tuwezi kuna sentir enjoy, lakini haitafanya kitu. Tia mkono sema nina haja power ya Bwana. Oh! Sijui ni kwa mhubiri watu gani hapa bigwa. Leo utapokea puissance, tutaiongezea yuko nayo. Utakuwa na system immunitaire mwe. Immunité. Meshach, Shadrach na Abednego walikuwa na puissance ya Saint-Esprit, moto ikawaogopa. Pana moto ya majaribu. Wewe unasema moto tu hii ikawaogopa. Ndio maana na wewe ulikuwa nayo.
Maana ile masasi ilipita yule nyumba yake kaswata. Haiko ile siku ya mavita pale. Puissance ya Bwana inakurendre kuwa na immunité. Moto inakuogopa, poison inakuogopa, hata masemi mabaya inakuogopa. Na jioni ya leo Mungu atakuongezea nguvu. Sikia meno ya Mungu atakuongezea puissance yake. Naenda kuya tano, influence. Haleluya. Haleluya. Autorité sur les éléments de la nature. Autorité sur les éléments de la nature. Mamlaka juu ya vitu vya mazingira ya dunia. Mpepeo, zoruba. Yesu alikuwa na autorité juu ya zoruba. Mvula. Champion. Sema mvula. Unataka organiser croisade, mvula inanyesha, unaziambia stop na stop na kuogopa. Haleluya. Mauti. Sema mauti. Ya. Wenye kuwa na puissance ya Bwana wana mamlaka. Mauti hapana esprit de mort. Kuna esprit na mauti yo peke, mauti original. Ebembe. Yesu asifiwe. Usiende itafuta bakakuletea au una mamlaka juu yayo. Jésus alifanya kwa Lazaro, Pierre alifanya kwa Dorcas, Elia alifanya kwa mtoto wa mwanamke wa Mshunami wa Sarepta, Elisha alifanya. Donc ceux qui ont la permanence de la puissance du Saint-Esprit, ils ont l'autorité même sur tous les éléments, y compris la mort, puisque je mets la mort au milieu des éléments de la nature. Sema mpepeo, mvua. Même Jésus-Christ alikuwa na ile autorité na ba disciple yake. Alléluia. Una mamlaka juu ya mvua. Una mamlaka juu ya mpepeo. Puisque ya balozi banalogeaka batu muhewa, kuna balozi esprit hivi wanasema le prince de l'air. Usiwaze si l'air anaikala muhere hii muhewa. Yaani hata kama kuna mchao anataka kuloga watu mkate, anatia dawa ya kulogea watu magonjwa mumoshi. Anakuwa sana anachoma vitu, angalisho na watu wanachoma choma vitu masubuhi asubuhi. Banakuwa biko gabula moshi ya magonjwa, kila mtu anapumua. Tunakutana, sina kuambia kweli. Yesu aligabula COVID. Wewe watu wanaikala pembeni ya maeglizo waulize. Voisin moya anaweza fika tu pale anakonga tu juu sana anaingia muibada. Unadhani siku jua ni alichunga mwingie pale. Iko agabula busingizi mkanisa. Ndio maana kama uko shujaa wewe ndiye kamata tu maana unamwangia tu ndani. Ukisema kwa jina la Yesu atatomboka mpaka atasema kanisa inatusumbua hapa. Jamii hiyo na dunia unadhania sasa ni kawaida, iko kawaida. Nishakwambia meza ya Bwana unadhania ni mkate, iko na jina inaitwa mwili ya Kristo. Inaitwa damu, unadhani ni vitalo, maisha ipatia jina. Kwa moshi zona mkate unadhani ni moshi bika choma biato ya kuchoka. Kumbe alisema mtabalutumia mo separation mfaya. Kisi mko na meza ile mpepeo. Ndio maana banaita prince de l'air. Mungu akupatie mamlaka sur l'air. Sema hivi. Sema napulizia mpepeo ya uharibifu kwa watu wa giza. Ibapeperushe. Hau comprendre siku Yesu alikutana na disciple akasema nini? Recevez. Bon, uko hapo kutemwe. Sasa tunaopera miracle za mingi hapo. On fait comme ça. Mungu alipoumba mwanadamu alifanya nini? Kuna secret katika hiki kitu. Mandali inapita mkinywa, Mungu ataitumikisha ile kinywa hii. Kinywa kusema bongo mtu atatumia namna gani? Kuna nguvu. Ujifunze kucontrôler air. Sema le prince de l'air. Sio shetani. Anakuambia prince de l'air ni nchi. Air anakontrola kai hewa. Unasikia hewa ya magonjwa, hewa ya crise, hewa ya masemi. Sema hewa. Hii hewa hii bana itravaya kai. Ni juu siko mkazi sasa hivi. Ningekwambia shimama hapa nikupulizia hewa ya Roho Mtakatifu, sasa nikao utaanguka hapa. Hata unasema sitajisikia. Usimame yako tu sasa. Puisque na active presence ya Mungu. Kuna hewa watu wa giza wanatumia nao, wanatia magonjwa. Mimi COVID ilikuwa si walipulizia kawa. Tia mkono juu, sema kila hewa ya fuyo walipulizia mnyumba yangu. Hewa ya umaskini walipulizia. Hewa ya kugonjwa gonjwa. Au nom de Jésus-Christ, nairudishia hapo. Au nom de Jésus. Yes. Parmi les éléments de la nature, il y a quoi? Il y a le feu, il y a le vent, il y a quoi autre? La tempête, nini nyingine? Watu ya giza wanatravailler kile vitu sana. Haleluya. Sasa wewe uko na puissance ya Mungu. Haleluya. Mwenye iko na ile presence, na puissance ya presence ya Saint-Esprit, iko na memise kumba organe za mwili, viungo vya mwili vyote. Viungo vyote vya binadamu, les organes du corps. Les sept systèmes ya mwanadamu iko na pouvoir juu yayo. Ndio maana Ezekiel alipoenda kukaribia mifupa mikavu akamwambia tabiri, alipokuwa kitabiri mifupa ikakuya na mishipa na minofu. Ndio maana Petro alisema simama uende. Ayaya, mifupa inasikia. Yani kila kitu kile Mungu aliumba Inasikia, mapua inasikia, damu inasikia. Mwenye biko na puissance ya Saint-Esprit, biko na memise ku kila organe du corps. Anaweza commander juu ya macho inaona, mapua yako muko sinusite ina disparaître, migulu na mifupa, hata mapwanye mgongo. Jo do ya guérison ile do ya guérison haitokana sema mpaka bakuse ile face do ya miracle. Donc uelewe ya kwamba ile uwepo wa Mungu ndani mwako wa Saint Esprit uipende kuliko kila kitu. Ushaombea franga ni mzuri, lakini usipatake, uliomba njo mbaya. C'est comme si uliomba kusema nini? Unalomba carte simu ushinde kulomba telefoni ya kwa sio kisinda icompare. Uko unalomba bugali bila mboga, sio nitakupatia conclusion kama nielewe. Umeomba mwenye kitu, omba mwenye kitu kuliko omba kitu. Sikia ile kitu ikaisha, mwenye kitu atapotea tena kitu. Alors wenye kuwa na puissance na présence ya Saint-Esprit biko na mainmise, biko na autorité kwa kila organe du corps. Tukarudia kwa ile deux Rois 6, tuliona kisi Elisha alisema we Mungu mpiga upofu macho sur place, wakafungwa macho wale askari. Ezekieli alitabiria mifupa mikavu ikapokea uhai. Pierre alisema simama uende. Okay, kesho utakuwa hapo, nitakusogeza mbele. Juu ya nini sasa tunaachilia uwepo wa Mungu, unaregeaka chini. Tunavunja miguu yako basi tulipiga kama buiri, so nakuwa bugioga. C'est-à-dire la puissance du Saint-Esprit est capable de toucher. C'est ce que la Bible dit, la parole de Dieu, c'est comme l'épée à double tranchant, elle perce la moelle, inashuka sana. Ndio maana unaweza sema cancer toka mwili, mguu inatoka. Meno nyamaza, inanyamaza. Macho inanyamaza. Migulu simama, kilema simama, kiwete simama. Wewe usizalake, wewe zala, pokea kazi. C'est comme ça, c'est puisque kile kia Mungu aliumbaka kinasikia. Ndio maana Yesu aliambia mti kauka, usizae matunda, ikasikia. Una mamlaka kuambia hata telefoni yako fufuke, inafufuka. Kila kitu inapaswa obey puisque unaenda mu dimension ya Mungu. Naongelea watu wenye kuwa na roho wa Mungu en permanence, hapana histoire walikuwaka. Umpende kuliko hiyo. Bwana sifiwe. Six. Hallelujah. Richesse. Permanence ya Saint-Esprit inaleta richesse. Proverbe 8 1 mpaka 18. Tuandike pale. Proverbe 1 8 1 na Genèse 41 38. Hivyo uko na hivyo nazara wako au Saint-Esprit ndio acteur numéro 1 wa kuleta richesse. Hii richesse huwa unatafuta uipataka. Nikusema ulishamaliza siku za mingi uko naombeaka Bwana, siku za mingi za mingi unaziombea bandui Mungu abaue, ce qui n'est pas mauvais. Okay, sasa ulisahau ungepashwa investir ndio ku Saint-Esprit. Malazima kuomba ku Saint-Esprit tena ulienda omba ndio karama yo peke. Ce qui n'est pas mauvais. À part karama, il faut naomba mwenye karama. La Bible dit vous recevrez la puissance après que le Saint-Esprit. Watu wengi wanaombea ndio karama, anashindwa kuomba mwenye karama. C'est comme si unaomba Bwana akupatie telefone lakini upendi ule Bwana. Sasa ifo naanzia ku Bwana akaingia mwenyewe atakupatia na telefone, atakupatia na kabelo, atakupatia na shoshete, atakupatia na nini la bouge bombo, atakupatia na nini nini nini. Twende. Tuanzie ku 1. Okay, la sagesse. Kila kunaona ku proverbe banaandika la sagesse ndio Saint-Esprit. Kila kutaona banaandika Biblia la sagesse ku proverbe. Inakuwa anakuwa kasa. La sagesse ne crie-t-elle pas? L'intelligence ne lève-t-elle pas sa voix? C'est au sommet des hauteurs près de la route, c'est à la croisée des chemins qu'elle se place. Twende. À côté des portes à l'entrée de la ville, à l'intérieur des portes, elle fait entendre ses cris. Kwende ku 18. 18, 18, verset 18. Avec moi, avec quoi? Avec la sagesse. Bamingi wanasema c'est avec moi, avec Dieu, non. La sagesse, c'est le Saint-Esprit là. Avec moi sont quoi? La richesse et la gloire. Les biens durables et la justice. Hakuna mtu mwenye na permanence ya Saint-Esprit mwanaweza kuwa maskini. Haiwezi wezekana. Impossible. Haiwezekani. Niambie haya. Binaweza kumwanzo vinaweza onekana vile, mais haviwezi endelea vile. Impossible. Saint-Esprit na umaskini hawasikilizanaki. So unaona vizuri. Unaweza jazuia mvumbi. Unajua nini upako inashuka kwa waimbaji mbio mbio. Puisque una madhabahu ya Mungu anaikala kwa propre. Muziki. Mwimbaji wote wanaona kama so iko bia hata kama ungeimba na santira kaniongeze kuimba. Parce que Mungu anapenda vya bien. Avec le Saint-Esprit il y a la richesse et la gloire. Auichikacha nikupatie Genèse 41 38. Genèse 41 38. Unajua watu wa mingi wanajua kama Joseph alipata kazi kwa Farao juu alikuwa chaste. Nikwambia kwa mabikira ba mingi washabakia kwao waole wake.
Ila nakwambia huko baba shaste ba mingi mdunia benye habayu hata na dolari nafanaka namna gani. Wala sikwambia upende ile zambi ya mbaya ile. Ile inaleta malere kwa maisha. Biblia inasema ni zambi inachafula roho na nini. Na Biblia inasema kimbia hayo. Sisi kama ukimbia itakuonesha habari yako. Lakini kwambia Joseph pana kitu kilichomuinua ba mingi abajui wake. Haiko sijui alitafsiria ndoto. Biblia inasema nini? Et Pharaon dit à ses serviteurs, trouverons-nous un homme comme celui-ci ayant lui l'esprit de qui? Unasikia? Mpigie roho wa Bwana makofi. L'esprit de Dieu. Yaani abakusemaka tumtoshe wapi mtu kama huyu mwenye haya afanyaka usharati mwenye haya ibaka. Abakusemaka tumtoshe mtu kama wapi mwenye tafsiri ndoto. Tumtoshe wapi mtu kama huyu mwenye hakuna haiko ya huruma. Farao akasema bibi natuma mimi nampatia hii kazi. Esprit de Dieu. Ninjo banakuona kako. Esprit ya buchonganishi, ya busutwa, ya njala, ya kriza au ya roho wa Bwana. Acha roho zote zibaze na kuonekana kako zitoke, roho wa Bwana anzaonekana. Adi. So nafika mbele ya Farao banakuonako nini? Presentation yako nini? Mungu akutoshe marke walikutia kako. Amen yako inaniogopesha. Mungu akutoshe marke mbaya. Watu waanze kuona mambo ya mzuri. Mungu akutoshe kwa image mbaya. Mimi nasema Mungu Adi. Nasema Mungu akutia kwa marque ya bien, ça unafika quelque part baone esprit de Dieu, basione esprit ya buchonganishi, basione esprit ya bumbaraka kwako, basione esprit ya bulevi. Marque gani walikutia? Sema kila marque mbaya bashani yako itoke leo. Niko nasema leo Mungu akutia kwa kashe yake, kwa utapita baone Saint Esprit. Na alipofika mbele ya Farao, Farao ni nini? Ni employer. Farao ni nini? Mtu wa kuoa. Quelle l'image yuna dégagea kaso nafika mbele. Patia mwenzako mkono, mwambie nakuombea leo upate kibali. Roho Mtakatifu akuwa anaonekana. Aya ya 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 ya. Uliza mwenzako, wewe ni watu wanakuonaka nani? So na image gani unaonekanaka? Mwizi, frapere, nchere, nchenze, nchete, mpoche. Image gani nakuonekanaka? Uliza mwenzako. Hata sasa kwa fa patrouille ma quartier banaweza kubana sana ni mwizi. Unadegaja ka image gani? Mtu wa kupigwa, mtu wa kupigika, mtu wa kupigulukwa. Mungu akupatie image mpya leo. Non, Joseph anafika wanasema trouverons-nous un homme comme celui-ci ayant à lui l'esprit de Dieu. Alionae. Sio kiana pani kwa roho wa Bwana wewe. Mungu akupatie leo neema. Siku utafika mbele ya mtu wa baraka, basi kuone kama unaziba, wakuone mtu mzima. Siku batakupresente ku belle famille, basione hinchere ya kutumbua ba mkwe hii, baone mtu mzima. Siku bataonesha foto ya kwa Senjoy, mtu mzima. Adi so hii image yako ivale ingine sura, ile sura inakuonekana kama bali kutupiaka ya kuonekana kama mtu oh mwanamke kakugonja gonjwa kama unaleta mkazani ya kugonja gonjwa. Unaleta image gani sio na kama mfamia Senjoy mkwe ule. Arawa. Si mchao huyo. Sika mlozi yake. Tia mkono juu. Sema Mungu Baba nitoshee. Kila marki, kila marke, kila sura ya laana kwa jina la Yesu. Acha Roho Mtakatifu uwe wazi kwa maisha yangu. Ndio maana Yesu alipofika mwekalo akasema, Bwana acha nibambie, Roho wa Bwana ni juu yangu. Unasikia? Est-ce que vous comprenez ile kitu? Est-ce qu'il y a les amoureux du Saint-Esprit? J'ai dit naongelea kabisa ya Saint-Esprit Suzanne. Yesu alipofika mwekalo akasema, mnaniona hapa mimi natoka mkarani jour na upako wa ajabu. Jésus akufika kama mwekalo akajitapa akasema, hapo mnaniona depuis niko nilizaliwa kama mtu, mamangu alikuwa bikira, hajajua Bwana. Mimi ndio nifungula tumbo ya mamangu. Mais Jésus alijitapia kitu kimoja. Mimi Jésus akujitapia akasema niko mtoto wa Mungu. Alijitapa akasema hivi, l'esprit du Seigneur est sur moi. Aïe aïe aïe. Ce qui est sur toi est visible. Et quelque chose qui est visible sur toi attire. Vitakuletea clientèle, vitakuletea Bwana, haiko kutembea na adabu, haiko kuvala bikwembe vya mrefu ya wachikenzire. Vitakuletea clientèle mkazi, haiko kushusha bei na uwa bei. Kitakuletea ni ile ule Papa Saint-Esprit. Sema Papa Saint-Esprit. Kama Mungu naye aliumba dunia, ni yule papa ndio alimsaidia kauli. Kama mitume, Yesu anamwambia mitume, mimi na misi, mimi namiambia. Msipime hata kufanya azare, aseme tenda ombea magonjwa. Mpokee ile kitu ile, ule mtu ule. Hapana ile kitu, useme kile Saint-Esprit. Malheureusement ba mingi washamwachia.
Watumishi madhabahuni. Non, c'est pour tout le Joseph alikuwa kana kanisa. Joseph alikuwa ka pasteur, alikuwa ka prophète, alikuwa homme d'affaires, alikuwa Suluhu kama ule premier ministre jana, Suluhu Dululu Judith. Alikuwa politicien. Joseph alikuwa homme politique, alikuwa homme d'État. Daniel alikuwa ka prophète wa mkanisa. Daniel alikuwa politicien. Mko mnajua vile. David alikuwa ka pasteur, David alikuwa ka politicien. David alikuwa politicien, alikuwa president wa nchi. Alikuwa general d'armée. Huyu Joseph huyu. Joseph kama Joseph alikuwa anatuna mardi, alikuwa anatabiria mardi, alikuwa na kanisa hapa. Mu domaine zote, very important. 5. Sema natosha marke.
Tosha marque.
Ile esprit ya bakwetu, ya Kaziba, ya Birava, ya Sake,
Ile esprit ya Siba. Grave. Saki.
ya Ngweshe, ya Kamituga. Mungu akupatie esprit ya mbingu.
Amen.
Utasikia leo baraka za Bwana. Analeta richesse. Est-ce qu'on kama Joseph alibakia kiwango mpaka mwingine mzima kaiuza? Unaona kama nchi mzima ya Egypte ilikwisha kuwa business yake. Mungu ana nguvu za kutajirisha. Huyu Salomo aliandika, turudie kwa ile proverbe. Hakuna mtu ashaeneza franka zake mpaka utajiri wake. Même Elon Musk ana zake. Juu ya nini? Saint Esprit alimpatia sagesse. C'est-à-dire mbele Mungu abariki mtu franka anampatia ndio sagesse. Bie binatanguliaka franka, Mungu akubariki franka anapatia mtu sagesse. Ndio maana Solomon alimdevancer. Akamlomba sagesse kisha kwamba uliwiwa eh. Kisha naomba sagesse basi mimi nataka kuongezea. Yaani Mungu alipatia franka na kupatia sagesse. Nilikuwa natomboka sana mroho yangu nikasema sababu Mungu anikuie vile kisha niambia Mungu anipatie ndio sagesse. Siwezi faile mchezo. Nilikuwa ndio kisi akili yangu ilikuwa na Sulemani ulikuwa eh. Nilikuwa mretraite siku nilikuwa nafuatana na ile histoire tu pale. Salomo, Mungu ananikuia sasa ulombe mimi nataka usinipe sagesse. Njoo akanifungula memoire. Ah,
Iko sali kwa pata lare zamani.
hapa. Aku.
Ndio maana
Sasa sagesse, alléluia. Sagesse. Sagesse nini? Unaona, hivi ndio kutumikisha hapa. Sagesse ya mzungu inatosha msa 50 chaque jour. Sagesse ni intelligence ya kucréer vitu mdunia. Hii avion ni sagesse ndio ilicréer. La Bible dit l'univers a été créé par la sagesse. Sasa unaona wazungu wanakuwa ndio intelligence ya créativité. Ndio ile sagesse ile. Wengi wanasema sagesse ndio mtoto anamwanga base. Bwana wako anakia mnyumba vendezere panene semaine. Niyo na sagesse hekima baba. Usione ni hekima bwenu mwa mchumba maombi. La sagesse c'est la mère de la richesse. Ndaifundisha siku ingine leo, nishaifanyisha hapa. Niko na kitabu kizima nishaandikia pale juu ya sagesse. Ndio kwa nibonyo kama akaniambia sagesse mnasoma so proverbe hapana ni mie. Saint-Esprit. Tuingie mkawaida tu. Saa hii ukapata $200,000. Kama una sagesse. Kesho kesho utalomba visa sema nataka voyager.
Kesho wala leo leo.
Hello? Mungu akamwambia hivi unalomba sagesse. Nitakuongezea na vingine.
Leo leo.
Sasa unaweza uliza, hawezi uliza sasa. Sasa haleluya.
Leo leo siwezi lala hapa.
200,000 zile zote sagesse.
Hapa Goma. Hapana. Saa hii mimi na
Kwa mtu unaweza uza gari tu moja size, gari tu moja. Moja.
nini?
Mtu mmoja alipataka akasema hii style kwenda kuombea Birere. Akasema hiko ni wangu tena kwenda kuombea kanisa Birere, gari yangu itachafuka. Na akasema atauza watumishi, atafungula kanisa yake, ndakuwa nabalipa nyipe. Kama wewe iwaka mhubiri wa asubuhi alisema babake alikuwa na franka malihubiri asubuhi. Zikaingia mposhe lipui inapanda korangi kama rangi na nini nyingine. Yashu. Na j'avais un ami à moi tuko na ikubiro hapa franka ataza kulomba pale kwa barabara akatia mposhe. 0 minute anaenda kunyumba tani 15 na vala cravate au vale veste kama na franka alikuwa anasema ndavala so na kisi navala kidrapo hivi.
Ukaona anavala drapeau na franc zikaingia mtelefoni hata $10. Ana tia cravate sisi wala na vest. Kama unaona dunia inakuwa mapepe ni franga zile. Hii mavita zoko unaona ni franga ndio zinawasha watu hizi.
Na ni kwa
Hii mabombe hizi, bombe moja inauza $200. Hii bobi moja koze 200. Ile masuko zile mafranga mingi sa hii masasa. Franga zinawawasha, unaona kama franga ziko banizo za masasa. Si watu wataanza omba Mungu amani na umoja. Watu wanaikala pamoja. Unaona bwana wako kisha alikuwa mapepo. Si franga zile. Unaona bwana anampenda juu ya logos. Swata anaweza kuwa hapanake. Haleluya. Bwana wako ile mapepe iko na au ni franga au banawaza iko nazo. Franga ziko mbia mingi kama una sagesse ya Mungu. Sagesse ziko mbili, kwa sagesse capacité ya kucréer ma innovation, kujenga vio, mapare, ma téléphone. Sio kisi mzungu yeye Mungu haiko wasema Mungu alicréer kabonko ya banoir ya kaki non. Biko ba héritier. Sagesse. Haleluya. Biblia inasema siku moja mwanamke anaitwa La Reine de Seba alikia msalimia akashangala sagesse yake. Bwana Yesu asifiwe. Uko na fiancé mwasha kutosha yasho hivi. Solomon aligérer 700 femmes. Waza kwanza ile sagesse. Mia ngapi? Na wengine bashindikana ngapi? 1000. Unaona mzee wewe. Baba Maria biko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tuulize tu kweli, tukue honnête, tuache hypocrisie ya baporo. Naona amu ya wako mngali ba célibataire hapa. Uko fiancé IDD. Siko na fiancé. Au kugonjwa mara pili bana kutarahiri bawili. Sulikuwa unaanza zimia zimia wase kifafa, hakuna kifafa huyu. Heureusement nikayua. Oh, niwaambia bongo mtaniuliza bali mkatala. Siku moja mimi naikala hapa. Sijui kisimu nikageuza licho hivi. Kwa garsomo alikuwa na makuraji. Mko mnaheshimia mwenzenu akachumbia fie, hapana kunzoea zoe. Fona kuna heshimia fiancé ya watu wengine. Ulikuwa kwa pembeni. Unaleteshwa tu mikono tu mikono. Mko bakali, msiko mnatembea sawa duru duru hivi tu. No. Wewe niko na fiancé yangu. Ulikuwa hapa. Hauna droit unamwambia au chakula unaenda kwenda.
Amen.
Niko hapa mimi peke na macho yangu. Sasa garsomo alikuwa mwa kanisa na makuraji anapenda kupatia mafia watu makale nyuma makale. Si hapa hapa. Anatoka pale kisha kaka akampatia kale pale niko naangalia nikasema quel courage. Kubu garçon anakuwa ni mapepo ndamsimisha tu ndamlumisha turo. Il y a les envois du diable partout. Ya kulumisha tu. Ama iko tout le monde kama kuko kishalumisha watu vichwa ce sont les femmes.
Yes.
Na sagesse ya kwanza Solomon ilitumika kwa mwanamke. Mwanamke mmoja anaua mtoto wake kisha anasema iko wangu. Basi kisha Solomon muhali muno mama mwana analia mtoto anakufa.
Imani kabisa.
Kisha anasema wangu wangu njoo huyu. Kwa nasikia? Solomon akamwambia nimpatie kiswasi. Ule papa alikuwa na sagesse mu niveau yenyewe mpaka la reine de Seba anakia shangala. Shule reine alimletea makuta ngapi? Nitakusomea utasikia habari. Haleluya. Nimeongea mbaya. Ushaoa. Ulikuwa unafurahi njoo masiku. Hakuna malikulimisha kitu ukasikia habari yako. Ema ema. Papa ugonjwa. Bado wewe ushajikatalia. Monsieur. Basi anachumbia tena huyu. Apime tena tu. Ngali bebe Rico. Eh? Ba mama mko nguvu. Sasa sagesse ile.
Wofie.
Mungu akupe sagesse. Kikilumba dunia c'est l'intelligence et la sagesse ndio ilumba dunia. Na ndio Mungu alipatia wale ba inventaire. Bwana tusaidie. Acteur wa richesse avec moi turudie pale 18 avec moi. Kila tunaona Joseph alikuwa multimillionnaire juu ya nini sagesse. David. Batu wa mingi wanajua hata mwa hii mimi kuandika mimi kupatia kizazi hiki kizazi tu hiki. Abaino. Watumishi wa Mungu wanajua leo. Haleluya. Ni Saint Esprit. Ule Saint Esprit ndio sagesse, ile sagesse anapatia sagesse ya composer nyimbo. Yeo yo Mwenye ile nyimbo si mtu mzima ule. Okokisa makambo nyonso ne kulu, si nyimbo ile. Ule ashakuwa mbali. Amina. Si unaona nyimbo ile ni sagesse. Sagesse. Unaelewa sasa? Bwana Yesu asifiwe. Sagesse prophétique. Ni Saint-Esprit ule anakupatia prophétie za kukula franga za watu. Ni ule anakupatia sagesse ya kugariri magonjwa, wagonjwa wanapona. Huyo Saint-Esprit mzuri. Mpige makofi. Alléluia.
Amen.
Alléluia.
Amen.
Ce sont les rôles du Saint-Esprit. Ya saba, connaissance ya vérité. Mwenye iko na Saint-Esprit anakuwa na connaissance ya vérité. Kuna baiko na connaissance ya bongo. Sema connaissance ya vérité. Sema connaissance ya vérité. Vous connaîtrez la vérité. Niko katika Jean 14:17. Oh. Mungu anaenda inua mtu mmoja hapa. Sikona Saint-Esprit anamuita l'esprit de vérité. Au danganyiwa. Kaka mwiko anakudanganya, mtu anakudanganya kula franga, non. L'esprit de vérité que le monde peut recevoir parce qu'il ne le voit point, ne le connaît point, mais vous, vous le connaissez quand il demeure avec vous, il sera en vous. C'est un esprit de vérité.
Esprit.
Alors, unaona vérité. Unaona Mahomet alidanganyika akasema iko na esprit ya vérité ya kuwa nao. Mahomet alikuwa na esprit ya bongo. Ile Jibril haiko Saint Esprit. Bamingi walidanganyika wakazania wanakutanana na esprit kumi ni mauvais esprit. Zeus, ile ma mythologie zinafundisha mingi pale. Je parle l'esprit de vérité, ni esprit inaitika kama Jésus Christ ndio Bwana. Haiko kila esprit ndio esprit. Ya l'esprit de vérité. Bafumi kuna mauvais esprit ya kufanya miracle, ya kufanya miujiza, ya guérison za uchawi, kulaguza uchawi, biko na macho ya kiroho ya bongo, lakini esprit de vérité ina respecter Jésus-Christ comme le Seigneur et le Sauveur. Ndio maana Paulo anasema kwamba comment tester un esprit kama ni ya Mungu, kile esprit na confesser que Jésus-Christ. Alléluia. Alléluia. Rudia ku Genèse, nimepata ile verset Genèse 44, 45 verset 13. Niko nataka jioni hii urudilie maombi yako tena. Saint-Esprit, nataka udemere yako ndani mwangu. Usikie visit, usinivisite, udemere mimi. Mimi nakwambia hautakawia kupata heshima ya Bwana. Haleluya. Sikia Joseph ya Roho Mtakatifu alimfanyia. Twende, racontez à mon père toute ma gloire en Égypte et tout ce que vous avez vu, et vous ferez descendre ici mon père au plus tôt. Joseph alibarikiwa Mungu niveau yenye anaanza mwenye peke mjionee. Na kuombea Mungu akubariki kiasi yenye usikia haya kuinvite batu. Venez voir. Racontez mon oh bataniloga hapana, mwambie babangu toute ma gloire en Égypte. Mungu akubariki mniveau yenye batu banze asemkie angalia bandugu zako washangazi yako wakiona kwa Mungu alitenda kwa maisha yako. Est-ce que quelqu'un croit que le Saint-Esprit va le faire lui? Ah, sikia, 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 sikia. Genèse 47:15. Usikie the Saint-Esprit atakufikisha kwa ndani. Usichezeshe ule roho wa Bwana ndani mwako mama. Kaka dada, usichezeshe ile neema ile. Nisome pale. Haleluya. Nani mwatenesome kuna sauti ya kabambi sana mhubiri kule. Allez-y, tusome. Quand l'argent du pays d'Égypte et du pays de Canaan fut épuisé, banaandika nini? Tout. Oh, mlisomea nini bandugu? Nini? Tout. Tous les Congolais, nchi mzima vers à qui? Ah, mpige Saint-Esprit makofi. Ile makofi haitoshi, mimi najikalia yangu, mimi najikalia. Mungu ana nguvu ya kubariki mpaka nchi mzima inakutafuta wewe. Saint-Esprit juu ya Joseph alisababisha tous les pays. Ah, quand l'argent du pays d'Égypte et du pays de Canaan fut épuisé, tous les Égyptiens vinrent à Joseph en disant, donne-nous du pain. Pourquoi nous mourrions-nous en ta présence quand l'argent manque? Joseph dit, donnez vos troupeaux et je vous donnerai du pain contre les troupeaux si l'argent manque. Joseph akalangula mangombe zote na mifugo ile mwingine, nchi mzima. Sema Saint-Esprit. Panda pale. Nilikuwa na baba alikuwa anazoea. Akasikia vitu. Ils amenèrent leur troupeau, sikia, twende. Ils amenèrent leur quoi? À Joseph. Mangombe, mifugo vyote. À Joseph. Niko na kulote a dit. Et Joseph leur donna du pain contre les chevaux, contre les troupeaux des brebis et des bœufs et contre les ânes. Il leur fournit ainsi du pain cette année-là contre tous leurs troupeaux. Lorsque cette année fut écoulée, il vint à Joseph l'année suivante. Il dit, nous ne cacherons point à mon Seigneur que l'argent est épuisé.
Et que les troupeaux de bétail ont été amenés à mon Seigneur. Il ne reste devant mon Seigneur que nos corps et nos terres. Twende, sikie bien Mungu atakufikisha kwa ndani. Pourquoi mourrions-nous tous sous tes yeux, nous et nos terres? Achète-nous. Mpaka batu bakenda juzisha bo peke, utuuze na shie. Piga makofi juu ya elevation ya Mungu. Achète-nous avec nos terres contre du pain. Usikie njala ya kutaka mtu amuuze, utuuze. Et nous appartiendrons à mon Seigneur, nous, utuuze. Joseph alikuwa na franga za kuuza watu, watu wanakia jihusisha kwake. Utuuze baba njali. Pia Saint-Esprit makofi, les amoureux du Saint-Esprit. Astahili ile makofi ni kidogo sana ile. Ongeza kelele zile za ule dada, ongeza, ongeza. Roho wa Bwana ule mweko na we. Njoo ule, tous les pays d'Égypte venaient à un. Ah. Pepe Saint-Esprit. Ndio maana mimi nampenda kasikia yangu kama hayakutikisa stuli yake, puisque nishaikala nikamchimba nikaangalia. Ndio maana hatoni chokea yo binakuona. Mie kama Saint-Esprit siyamsikia na bouger hata mtu mmoja siwezi. Hata ni kuhubiri ya yeye hawezi badilisha maisha ya Mkristo kwa mahubiri yo peke kama ule papa Saint-Esprit haingie. Mimi nampendaka sana, ingia mkichwa wako na sekweli manere zinaruka. Akaingia mtumbo anaondoa utasa, akaingia mikono yako anatosha mpiaka, akaingia mgongo anakubeba hivi anatosha ile nyoka ilikuwa inakunyongea ile kiuno, akaingia mpartie intime anatosha mainfection, akaingia miguu yako anatosha milonge, akaingia mportefeuille. Ndio maana mimi naombaka na portefeuille Saint-Esprit aingie ndani alete franka ndani. Natabiri leo ya kwamba ulipokea kitu cha ajabu kinachoshinda vyote vyote duniani. Oh! Rudia pale Joseph, tous les pays d'Égypte. Sema le porteur du Saint-Esprit. Est-ce qu'on kama Daniel alipataka deuxième position, poste, deuxième position mwa ile nchi juu ya Saint-Esprit? Kama kuna biokutia, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema Bwana Yesu asifiwe. Mimi siseme haleluya, mimi nasema Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe.
Daniel 6:28. Daniel prospéra sous le règne de Darius et sous le règne de Cyrus le Perse. Bwana Yesu asifiwe. Tu vois comment Daniel alikuwa élevé kwa kiwango yenye aliinuliwa. Kila mtu yuko na Saint-Esprit hawezi kufa mpiakere, hawezi kufa célibataire, hawezi kufa na njala jamais. Haiwezekani. Amen. Haleluya. Watu gani bale bandugu zangu? Nimesema mwa hii dunia au Biblia yetu tunasoma hapa. Watu walioacha raji tunawatamani ni watu ambao waliona Mungu na macho hivi. Au Mungu anajigeuza au yeye peke. Moize mwe tunakwambia Moize alimuonaka mbwiso ardent. Mungu akamkuya kwa mbwiso ardent. Inaweza kuwa hata limoyo uliona ndoto moja limoyo na ile presence yake. Sio mtu alionaka kizimu aseke na mharibishaka. Sasa mliona Mungu limoya hata ile presence ile miali yake. Huyo Abrahamu unasikia leo mnaitaka Abrahamu alimuonaka hivi. Abraham quitte la maison de ton père. Genèse 12. Depuis le siku. Nakwambia leo ushaona mizimu, ushaona mapepo. Leo Mungu uonane na Mungu hivi. Uonane na ange de l'Éternel. Bali mimi nakwambia pa nilisema juu ya Abraham. Alionana kana ange de Dieu. Nimekwambia juu ya Gedeon, alionana ange de l'Éternel. Ushaona na njoo na pepo za kijamaa na mami wata. Hii ni turu ya kwanza unaona na malaika ya Bwana. Sema amena. Haleluya.
Amen.
Ule David akuonaka Mungu hivi waziwazi, lakini alikutana mtu alionana na Mungu alimgusa kichwa. Mtu alikutana na Mungu alimgusa kichwa. Samuel. Samuel alikuwa mkanisa, Mungu akamfikia. Mungu niko nakutaka upande mungazi yenye Mungu akaongea na wewe, ni ile pumzi yake, ile presence yake. Nani mwenye nani anachoka hapa? Kuya kala hapa papa, wewe ndio unakuwa souple. Au sasa kaka mimi nakupenda unakuwa souple. Ikala hapa nikupatia kwa mfano. Unaona? No, usivunje mbavu yako. Kala hapa. Niko nakuonesha hii pumzi iko hapa. Zero mimi unapenda kifukutu, hii itakupuliza sasa hii. Acha niongeze vitesse. Haleluya. So unaona, tusipoze mwa hii fan. Haleluya. Oui. Iko afika kule. No, bakia tu kule.
Jua isikie. Sasa sauti ya Mungu ina nguvu na kushuka. Okay. Tu vois, wakati Mungu anakufikia tali moyo, unisikie mzuri. Huko hapa huyo una Mungu, au haya kutembelea. Ile magumu huko nayo inamaanisha Mungu afika hapa. Ile manguko ngana anguka anguka mazambi zambi inamaanisha Mungu afika hapa. Bisi Mungu afika hapa, presence yake na elimina kabia mingi mwili yako. Ya mingi haiko vya kuforce force force wokovu. Unaweza kuwa mkanisa, Israeli walikuwa pale miaka na miaka, lakini ule papaya baonaka. Mungu hivi. Unaona? Hapa deja kama ulikuwa diabetes naenda mamikoshi na bala na umaskini, hata bitakuwa na dizi, c'est comme ça. Hii. Unanielewa? Hii ni sauti moja Samuel alisikia. Samuel, Samuel. C'est fini, na ndio maisha yanashangilia pale. Na onction ikaingia ndani. Ndio maana sala ifika kwa David na kupaka mafuta David. Ndio maana David sasa unaweza kuwa ukusikia Mungu, lakini ukakuwa pembeni ya mtu mwashasikia Mungu, mwasha hivi na Mungu. Elize alikutana na mtu mwenye anaongea na Mungu hivi. Puisque Elia alisikia kama Mungu anamwambia uende. Sauti ya Mungu haiko mpaka Mungu akuongelesha kila siku. Limoya tu hivi. Hii sauti tu moya ya Mungu. Présence ya ange de l'Éternel moya alimfikia Gideon kwa Gedeon. Alifika limo Gedeon, vaya héros. C'est fini. Gedeon tunaona alikufa uzee. Pierre alisikia ça va. Turudie basi. Automatiquement ile mongongo yanza. Mongongo na Yesu. Ishaingia mapua, ishaingia manguo na makaleso na viatu, tutu na maportefeuille. Nguvu za Mungu zinashinda ventilateur sio ya pression gani? Unité de mesure ya hewa ni nini? Physicien. Unité ya mesure ya hewa nini? Kilowatt? Megahertz? Eh? Yo. Kizazi hiki basi. Banapima hewa na nini? Hewa banaipima na nini? Unité ya mesure ya mai ni nini? Litre. Unité ya mai, unité de mesure. Si mtoka kwa masomo hapa jana.
Ni litre.
Okay, unité ya mesure ya nani ya vitesse ni nini? Makilowatt. Hivi unataka mega unayo njoo nini? Unité de mesure banapimaka hewa na nini? Temperature, unité de mesure ya temperature nini? Tuache bila tuko kwa masomo. Masomo ya zamani. Okay, c'est pas un problème. Alléluia. Tuache hiyo iko eh? Baromètre. Si unatoka kwa masomo limo iko hapa. Tu vois. Presence ya Mungu limoya kwako. Sauti yake moya hii inakwambia hivi. Sitakwambia Mungu sema tunaanzaje tapia tapia kwa mazao. Sitakwambia ma experience shie na Mungu. Sitakwambia wewe peke na kutakia na wewe. Iko moya hii, iwe ange de l'Éternel, iwe Jésus, iwe yeye alifika. Basi, unashukuru tu. Mimi Mahomemo alionaka Jibril ile pepo hii Jibril. Ona kisi Islamu iko nguvu mpaka hivi. Yaani hata mtu anaonaka na shetani limoya anakuwa mlozi mwenyewe haizi change. Yaani monde spirituel ukaupata experience yayo. Ona hii Mahome. Oh, Islamu asinipige majiwe. Ona Mahome. Mahome, ba Islam pardon. Ona Mahome alionaka na mzimu moya Jibril. Ange Jibril wapo. Haiko malaika Gabriel yule alikuwa. Sikudanganya. Umeona nguvu zibiko nazo mpaka hivi mdunia. Sikia monde spirituel ukaonana nayo hivi. Iwe ya mbaya ya mzuri, unakuwa mtu mbaya unakuwa mtu mzuri. Monde spirituel. Tu as fait quelle expérience? Sio kisa teko anakuyaka kila siku. Ndio maana unateseka sana tate yako. Unaona watu washakufa monde spirituel ya bakukufa, bali ba diabete, uko na diabete. Ule mwende wazimu alikufa kwenu, ndio maana uko na ule maskini bebe anakuyaka kila siku, unaona bale maskini walikufa na maskini. Banakia kuletea ile hewa, banakupulizia ventilateur ya pokea na wewe tulikuwa navyo mwa dunia. Halo? Gideoni aliteseka, alikuwa yaonaka hapana epifani. Alikuwa yaonaka Mungu. Sasa mkuu akatu vaya hero ile sauti. Nipige ile mongongo na Yesu. Automatiquement Gideon alibarikiwa na akageuka na alikufa na uzee. Abrahamu alikwisha kuwa na utasa mpaka zetazeka. Jinsi Ule papa alimkutana Genèse 12, Abraham, quitte la maison de ton père. Wa. Noé alisikiaka sauti, nijengee safina. Hawezi sikia sauti ya Mungu au ubakie vile. Jamais. Jamais. Unaona njo mamizimu na miungu na miungu. Leo nakuombea katika ibada ya leo, Mungu akutembelee leo. Atakuwa mavoleza nataka iko mwenyewe nampangia iwe maombi yako. L'Éternel, unasikia l'Éternel njo kuonana ya kwanza na Abraham. L'Éternel dit Abraham, va de ton pays. Hapa kusema ende l'Éternel. Mungu akasema na depuis ile siku Abraham akachaje. Bwana Yesu asifiwe. Nirudilia bale watu nasikia ba muredi Saint Esprit. Sasa unaweza niambia papa nifanye nini? Haleluya. Kisu unaweza kufanya juu ademere. Yawezekana nakuya kwako na naenda. Ijapo siku za mwisho Biblia inasema atakaa na shie. Il demeure avec nous. Roho yote inakulaka. Tuingie roho ya kimwanadamu na kimungu. Roho yako inakula nini hapa? Habari, karibu dada, karibu. Karibu sana. Usikuwe na kosa nyumba ya Bwana. Okay. Sentire unayatongoza. Mwambie maneno mazuri ini atacheka. Sema nisikie. Mwambie unapendeza, unakuwa mpole. Unaona nini? Unaona anacheka. Mwambie tu usiogope, haiko vya zambi. Mwambie matako wako atalokota kweli. Amen, tu vois. Ile ndio chakula nani? Roho inakula nini? Maneno. Maneno mazuri. Tungie mwingine mataongea mbaya. Nikaita tafuta mtambia. Mwambie maneno mabaya tena. Hapana, usimkunje moyo, usiseme mazuri na mabaya. Haleluya. Mtu akakwambia tu size mabaya mabaya mabaya, roho inafanya nini? Sasa chakula ya roho ya mwanadamu ni maneno mazuri. Unasema bien, merci, merci beaucoup. Merci vraiment. Mabunyumba za mingi hazikufi juu ya mpiaka, zinakufa juu maneno mabaya. Ziba bwana banatosha mbinyo au babibi. Haleluya, inaua. Maneno, unasikia maneno mabaya banambia chakula. Alors Saint Esprit na iko na chakula. Na chakula na kulaka ni maneno ya Mungu. Kama unapenda Roho Mtakatifu akuchekee, parole écrite de Dieu kwanza. Neno la Mungu likae kwa wingi. Unajua nini unateseka sana kuomba inaanza shinda wengine na kubarikiwa, c'est puisque roho zina yala maneno ndio za watu, hamna maneno ya Mungu ndani ya roho zenu. Mnala ndio maneno ya mama fulani, da fulani. Mungu aliambia Yoshua neno la Mungu litafakari usiku na mchana. Una tafakari ndio mwalikuchamba soko na kichwa sa briquet. Unaanza tafakari, niko kichwa sa briquet. Kichwa sa briquet. Usiku na mchana, kichwa sa briquet. Kichwa sa briquet. Na ndio sasa tunaachilia maombi, tunataka kanyaga badui. Na kanyaga kama nitaka kichwa sa briquet. Hatuna mkanyaga atakuongezea nini? Uko na besoin ya $1000, omba $1000 ikuye, ile $1000 itamkanyaga yo peke. Hatuna kategoria madui mbili. Adui muonezi wa Mungu aelimine akose ni yule mwenye anataka kuelimine mlozi. Na ule mlozi hawezi muua, Mungu haruhusu kuua watu. Mungu yeye peke ndio anajiarrange kana huyo huyu anastahili kukufa na mwingine Mungu anaweza muua, iko anaona vile Mungu anakubariki ndani. Anakufa iko traumatized tu na majibu zako. Kwa mtu atajiwaka juu majibu Mungu anakupatia, anasema sitaweza kuishi mwa dunia. Mtu mmoja ashasema sitabakia mkanisa mwana fulani anabarikiwa na sitaweza. Sitaweza kubakia mkanisa mwa papo ni comprendre. Ule dada kisa nukana mafia kisa najua niko sitaweza pastor. Niko mtoto wa kanisa lakini nitakuwa nabisikilia nje. Maana sitagola tena. Allô? Méditez la parole sur un sujet approfondi. Un, vous méditez sana sur Jésus, sur le Saint-Esprit, sur sa puissance. So kuna tafakari vya vile. Ndio maana tunakuletea injili, tuna spécifier. Unaona j'ai dit kwa ibada spéciale, on parle sur le Saint-Esprit. Umedite juu ya neno la Mungu. Hapana n'importe quel neno. Usikie mtu mzima kana medite, Kaini aliwaka mwanamke wapi? Ile iko meditation bwerewere unajiandaa. Niko nataka nijue mwalizala Mungu naye. Sikia Mungu anaweza tuambia vile yeye atumbe na mwalimumbaka. Haiko ile bwerewere ya vile ile bafoli. Tafuta sujet ya meditation. Soma neno la Bwana. Ulimedite hapo. Unaweza méditer Marc 14, Luc 14, Jean 14. Tout ce que vous demanderez, je le ferai. Ah, kweli? Tout. À cause tout. Même l'argent, oui.
Méditer sur le Saint-Esprit, ça vient tunakufundisha hapa. Unarudilia Seigneur uko unasikia. Méditer sur Jésus. Jésus, est-ce que Jésus ashakufa wangali mzima? Méditer sur vile tunasema hapa. Alléluia. Usiku na mchana. Nous ne faut jamais méditer maneno za watu. Usimeditake juu ya siasa ya nchi itakuwa. Usimeditake sana juu ya mbaba alikwambia, medite juu ya vya mzuri. Meditation ni création. Please uko na wazo juu ya kitu, ile kitu iko naileta. Kitu ya pili, pour que ile présence ikuwe active. Parce que Mungu atakuya leo. Uheshimiwe maraba, ile visitation ya Mungu siharibishe. Mungu hakuyaka kwako. Yoko napitia kwa preuve na pour ça que unaishi kudaula me Mungu hakuyaka en personne kwako. Jua mtarisha kitere. Hawezi bakia kisuko vile. Siseme juu ya materiel. Unaweza kuwa una materiel, benediction materiel, franga hakuna, lakini unaweza mtu ashakutana na Mungu. Ile kunungunika yako ile inamaanisha Mungu hayakutana na mtu. Ashakutana na Mungu haunungunikake hata na different poche. Mafadhaiko azikuwa ndio kusema mtu arezona tena. Asema ke des jours iko na mafadhaiko impossible, mtu mwasha mwe ventilateur ya Mungu ishafikia au mlisikio voice of God. Ukasirike na kwa ka 10 minutes unasahau tu ukaenda kabisa na disparate. Sika muwe mbashatia mu system nyingine. Crise ikue isikue. Ndio ile Paulo yuko anasema furahini katika Bwana siku zote. Siku nikauliza Paulo, Yesu kunaweza niambia kweli huko mzima mwa dunia unasema mtu afurahi katika Bwana siku zote? Mako apate ma problem Paulo. Paulo akaniambia hii barua niko naiandikia kwanza nilikuwa hata prison. Na niliprouve bana nitia prison na nikaanza furahi katika Bwana. Hausikii. Alikuwa mprison na Sila na akafurahi katika Bwana, iko mprison na banamfunga na mashine na mafimbo. Ndio maana Biblia inasema matunda ya mtu mwenye na roho mwezi sahau njoo hii. Asa anakuwa na upendo. Ile chuki unakuwa na ule au yaongea na Mungu hivi. Mwiko na Saint Esprit upendo inakuwa ya mingi kushinda chuki. Hata dunia inakuinukia, njoo kazi ya dunia. Yesu balimuinukia kushinda Kristo balimuinukia, mimi ulisikia mwenyewe mnatoka kinywa, Baba wasamehe. Ah. Huko kiwerewere ndio haiko wewe tena unaishi. Si mimi la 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 dan dan dan. Haleluya. Ya pili upendo, sema upendo. Sema furaha. Ile furaha itokane na franka mposhe baku. Shiba hubiri. Mhubiri mwiko na puissance ya Mungu. Useme amina, mseme amina ni dhambi yake. Haleluya. Pasteur mwiko na puissance ya Mungu hangaikake bakuye 1000 bakuye 200 hata deux personnes. Parce qu'il ne voit pas les gens, il voit celui qui l'a appelé. Batowe basitowe, il est à l'aise. Alléluia. Très à l'aise. Très à l'aise, très à l'aise puisque anadépendre. Nishakwambia kwamba kuna kanisa mbili, kuna kanisa ya leta na kanisa ya nani? Kuna école privée église na école officielle. Ndio kusema unazitaka. École privée bana travaka juu ya effectif. Juu wazazi ndio batalipa nani? Bwingi ya wanafunzi ndio na compter vile. École ya leta ibina compter iwe mawili gouvernement ndio italipa. Alors na mtumishi wa Mungu anakonte juu ya Mungu, mtumishi wa watu anakonte juu ya watu. Ndio maana Mkristo akatoka mkanisa na kiburi yake, haiko yeye peke anatoka. Kisha pastor na mnegosi kisha anakutukana. Kisha anaanza lia. Jua nini? Uko mtumishi wa watu, uko mtumishi wa Mungu. Kuna kuevangelize na kuna kwenda ridiculize Mungu. Macho yangu hii nimeona mtu wa Mungu anaenda omba msamaha Mkristo akampigia magoti. Shule mama msimame pale. Nilikuwa na macho yangu hivi. Na mwenye alienda omba msamaha na vala kiloti. Alikuwa Mkristo wake akamnyang'anya kama parcel yake. Ule baba alikuwa mkabutula hivi. Nilikuwa na Moses. Mzee akaona pastor utusamehe, urudie utusamehe. Hatutaongeza tena papa. Ule papa hata kusema niko mtumishi kuregeza roho. Na mardi mtaingia ile kanisa. Wafunga. Ile ni nini? Unaona ile ni kujishusha ile. Watu sitasema bana Mungu sijije watu. Je ile ni carence ya kutokujua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni ya kwanza. Kama unapenda ile presence ya Mungu active kila siku active, tu dois méditer sur la parole de Dieu.
Sabote vikwazo, sabote njala, sabote mashene. Paulo mtumishi wa Mungu Daniel aliingia mtundu ya simba, watu walimchukilia bure. Kuchukiliwa yako haimaanishi kwamba kuna kilifanya kia mbaya. Daniel alichukiliwa na kiingia mtundu la simba, kuna kilifanya. Jesus alichukiliwa, hakuna kilifanya. Kuchukiliwa ni normal. Kwa contraire, na wanaleta ile chuki, ile ma esprit na kama uko dangereux. Shetani anajua kama iko na Saint Esprit, n'importe quelle heure anaweza muéliminer. Shetani anajua kama la Bible dit lorsque l'ennemi viendra comme un fleuve, l'esprit de l'Éternel le mettra en fuite. Sasa shetani anajua unaona kisi basoda wanakuwa baboga, basoda ndio baboga wa kwanza. Jua nini wanafanya ma couvre-feu. Iko angalia siku mwa nyumba mbona bunduki ya tumaliza. Mimi naona sasa yuko anafanya mapatrouille. Sio hata wanapita hapa hivi. Biko angalia siku wale mwezi wanachomoka hapo. Siku tutakia mwa quartier tunachomokea hapo. Wanakuwa boga sana basoda kushinda wasivili. Na ni akili ile bachunga pale. Sasa shetani anajua kama kuna Saint Esprit kama kwa ennemi jire. Ndio anatafuta kueliminer. Na ndio maana shetani anakrea vikwazo juu usiombe usiku, usiabudu Bwana. Secret ya pili ni kuaimer présence na communion du Saint-Esprit. Sema communion. Sema communion. Anglais tunaita fellowship. Sema communion.
Communion.
Ile ni ushirika. Communion. Communion c'est-à-dire hivi ile kuchangia pamoja. Sasa vile tunasema tukule chakula meza ya Bwana pamoja. Ushasikia wanasema wewe utakula mkate ya jaune, mwingine ya kaki. Ni wote na communion. Communion ni ushirika. Sasa vile mnaona wapenda nao anakula fromage, anamkulisha na anamkulisha. Anana vile vile. Communion Saint ni niveau yenye unaweza wenze ombea mahitaji. Mungu anaongea tuna Saint Esprit la baba shetete. Ilikuwa kae. Ilikuwa kae Samaria alibeba mimba. Mnakuwa en commun, vous parlez. Haleluya. Kama alikuwa anaongoza ibada, aliongoza mzuri, alikuwa anaogopa, mpatie sasa mingi. Aliongoza kwa mimi, mko nampatia. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hata kama kusobeka mkorije pale. Mais aliongoza ibada, mpangie nani?
Amen.
Wow. Aliongoza très concentré. Kisha akaogopa. Alitaka ulipaswa endelee, Mungu alikusha mbamba. Haleluya. Malheureusement unaona vinaharibisha ba jeune. Unaweza kukutana anaanza fanya débat hiyo kisi aliongoza ibada. Hapo fanya débat na Mungu alikutumia ile lugha yako ulikuwa unasema lugha gani ile? Mwache vya vile usikuwa unacheza, usifuatane la ule kiana DV pale, yeye ayapokee ile vitu pale. Ni kudécourager. Siku mama Moses alikuwa na lugha yake hapa kisha wakaza akaogopa. Alikia rudia nyuma na vitesse yake. Binafuata bien. Namu alikuwa mpapisha. Aro. Ilikuwa
Arona Claudia.
eh? Moise akaanza ogopa. Alikia rudia nyuma na vitesse. Eske anaomba tena kwa lugha ta? Ashaogopa.
Anaomba kwa lugha we.
Alikia kuya na vitesse nyuma. Shetani alitamu iba zamu. C'est-à-dire kwa watu mkanisa wanakuwa na provocation tu. Sio kisa aliongoza ibada comme vraiment mcharismatique mko mkilte bien. Mais après ibada, est-ce que lugha ilikuwa Mungu au yako ile? Alors il faut éviter ça, on ne dépasse pas le Saint-Esprit. Mnaweza ongea vingine. Haleluya.
Amen.
Mnaweza furahiana tu, mnaweza shikana mikono. Sasa nione huko onesha video kisa ndio hubiri Masisi. Haleluya. Vitu ya Saint-Esprit tie débat puisque hakuna école kuna paswa sema lugha vinapasha kuwa hivi. Watoto mnyumba yetu siku moja wakaanza imiter Bijou na mwakamvi tena. Watoto wadogo. Akaanza Bijou aye Bijou anajazaka Sara. Wakaanza ya yangu wakati Mungu aliwashukia mule silikuwa balienda lamusha mpaka kama minui. Alikuwa fa ile black hapa se wakakamata lugha furaha. Yes. Wakakamata ile ya abayo kama ni nyumba iko na installation ya Saint-Esprit. Si débat. Balikamatikia mule roho alibabamba mule mpaka kosi mpaka inere. Sibikatoka mkweli ilikuwa sama theatre. Asiona kisi fulani anajazwa. Yo yo yo. Sasa hawa wajamaa wanapapishanaka sasa. Sasa kutana pale. Moise akaanza kuogopa, si niko mwangalie mimi sikumwambia mimi namwambia. Si Moise anafuatana luengea hapa bajeni ba provocateur hapa. Exercer, nimesema présence, penda présence, sikiza. Ile présence unatia mnyimbo, haleluya.
Usikie njala. Sikia njala munyumba. Unaweza kuwa unasoma hata Biblia na uko unaongea na Saint Esprit. Usiongee comme image, ça debout congolais. Alléluia. Benini aliandika kitabu anasema alikuwa anamkasu anasema bonjour Saint Esprit. Ni ma communion. Muongee naye. Kitu ya tatu ili présence iko na exercer les organes spirituels. Exercer les organes spirituels. Exercer tes organes spirituels. Mtu wako ndani anakuwa na viungo. Huko macho ya kiroho, masikio ya kiroho, kinywa ya kiroho, miguu ya kiroho. Fika kwa instigo. Tuingie kwanza moyo wa mwanadamu. So unafika kwa instigo size. Mtu wako ndani iko mzima. Mwatenda mbinguni haiko huyu. Mwatenda mbinguni ule mtu tunambaka mtu wako ndani. Ndio maana sirikaka. Ule mwana semaka nikasikia sasa mtu mwingi ananiambia hivi. Mtu wako ndani macho ya kiroho. Funga macho. So ni macho yanaishia hapa, lakini macho tu ya kimwili. So unafika sasa kwa general. Sasa unafika Bukao. So unaona vyo? So unaona vyo? Les yeux mentaux ile ni macho ya akili ile. Sasa na macho ya kiroho haiko ile banakufundisha kwa psychologue. Mais ni macho ya kuona dans l'invisible. Sasa vile ile telefoni ilipotea ile, si niwaambie mwende itafuta kwa macho. Devoir à domicile. Il faut mlete rapport mwalibeba. Sikia tunampatia 3 jours, après 3 jours atapata shikoti. Nishamuona mimi sitataka nimseme. Sasa ujikaze mbio na wewe. Ufanye mbio. Uende itupa tapa pale. Kisi ule mwingine alifanyaka alikia itupa kuese. Sasa mimi naona telefoni iko ni nani? Kwa sababu alisahau sababu atakoyola. Macho ya kiroho. Exercer masikio ya kiroho. Ni kumkosa sana kutumikia muujiza na uyasikia sauti ya Mungu. Ni aibu. Nimekuonyesha watu waliosikia sauti ya Mungu limoya tu. Haiko hata deux fois. Leur vie a changé. Toka mnivo kusikia ba prophète c'est bon, kusikia pasteur ça va. Mimi nataka leo upande kwenye ngazi, nataka nikusikie baba. Ule papaka kufikia mimi nakuambia haiko chance uko nayo. Ushampata labda limoya. Haleluya. Mais sijue jua ni Mungu anainsiste pale. Ile presence yake itakusaidia kutosha vifungo vya mingi. Hautateseka ta. Kuomba itakuwa difficile. Mimi kujisikia kuomba 3 heures itakuwa ça bonjour. Kusamehe itakuwa facile. Kubarikiwa itakuwa facile. Hautakuwa na madifficulté ya mingi. Ya nne, ili presence ya Saint-Esprit kuwa na action, qualité ya vie ya adoration na kuepuka manunguniko, vie ya adoration. Kile Mungu anapose kwako unashukuru Bwana. Unapokula unashukuru Bwana. Ukajiangalia unashukuru Bwana. Watu wenye biko na presence ya Mungu, ils sont actifs. Alléluia. Tu adores Dieu. Adoration. Mimi nashangaa kuna mtu ana siwezi chelewa kwa adoration, ndaweza hubiri haya. Ndahubiri haya na sikuomba na sikuadore. Je souffre, sijue kama inaweza. Que Saint-Esprit anakulaka maneno mazuri. Kisi uliona pale ile roho ya yule sister inacheka. Sai ufungue telefoni yako na mtu anakuchamba mule size. Biblia inasema n'attristez pas, msimhuzunishe. Sasa koma unajua nini unatabiri yako vya bongo vya kulokota lokota. Uko na roho ya huzuni kisha unakia tabiria watu. Havitawezekana. Hata ni Mungu anakutumikisha katika swata. Ndio maana hapana pokea profesia mtu mwanajilamantaka sana wa mwali. Atakuharibisha. Profesia zake ziko na 9% za kuharibika. Jua nini? Ile roho yake inachafuka inaoza. Haiko kinywa yenyewe inatabiria roho. Nashikia. Profeta anapaswa kuwa mtu wa kufurahi. Ndio maana Biblia inasema le fruit de l'esprit. C'est quoi? Yeah, joie. Ndio ya kwanza. L'amour, kisha la paix. La paix du cœur. La paix là ne dépend pas de combien tu as. La paix, la douceur. Niko na besoin ile furaha. Ile furaha haitokani juu na kuappreciate vile ulisema. Uko unasikia furaha tu usiku, niko na magaranti zote. Na kama any sani sa babangu size mimi kwa multimilliardaire na mimi nashinda watu wenye balibarikiwa mbele. Sasa hivi Mungu a dit la présence du Saint-Esprit nous donne la joie puisqu'on a kama celui qui avait créé l'univers est avec toi. Aliyeumba or na diamant anajua kila kitu kwenye kiko ni yeye. Akapenda nesi fulata mama yako alikufaka ya Santa. Haleluya. Sema ku ne vie d'adoration. Sema maisha ya adoration.
Habakukaze piga magoti. Haiko tu mpaka mkanisa na kunyumba. Ile mekutere yako uko mugari, miziki iko mule sana. Hata mudushi. Ile uko na ile presence. Haleluya. Niko na flash mugari, niko na CD mugari. Hii telefoni muko hata mili nyimbo, niko na zangu umu. Ukangia mwa ile mashine muko, ile ni mazingira ya Saint Esprit. Mu bureau niko na radio Bluetooth, muko climat adoration. Niko mu na mwingine buwili butatu. Mimi naenda voyage na nini? Niko na flash za muziki yangu juu ya nini? Ni activation ya Saint Esprit. Sitaki nitie makili yangu vitu ya basoda, sitaki nitie makili yangu match ya jana walipiga Chelsea, walipiga nani kama Betis. Kesho wakapiga Inter de Milan, kisha nianze waza vino. Au sema pastor alikuwa na mgulu ya kipande hivi. Sitaki, sina taya kwa magazine fasi ya Roho Mtakatifu nitie vikwazo ya sentire, vikwazo ya mafulani. Sina miniti bikakuya binatoka binaenda puisque hata nibitie mie. Mimi sitie mie vitu ya vita nifalia kitu. Ya mwisho, surmonter la peur. Kama unataka presence ya Roho wa Bwana itumike, surmonter la peur. Boga ya miaka, boga ya siku, so vingine hapasha ogopa. 18h Mungu anatakula leo. Tu as la peur. Fulani alisema peur bataniingilia leo. Celui qui a la présence du Saint-Esprit, boga ishatoka. Munganga aliniambia hivi, non. Ya sita, tu dois prier comme tu respires. Boga ya Mungu mwe, tu vas craindre Dieu. Boga ya Mungu kama Mungu anakuona. Boga ya Mungu c'est-à-dire anaweza kuua, anaweza kuinua. Anaweza kupeleka jehanamu, anaweza kupeleka mbinguni. Sema woga wa Bwana. Haleluya. 7. Éliminer les mots impossibles. Kama unapenda presence ya Mungu itumike, les mots impossibles, il faut na effacer mémoire yako. Sema kuéliminer les mots impossibles. Au les mots incapables, au les mots ni kabambi vya wezi. Mtu mwiko na uwepo wa Roho wa Bwana, ile vitu ya impossible hakuna, hakuna. Ile hakuna kabisa, hakuna. Haiko sema ilipopoteza kichwa. Tu. Ay, ya mwisho. Alléluia. Reconnais que tu es en Jésus, enfin, vis comme un roi. Alléluia. Reconnais qui tu es devenu en Jésus. Nilikufundisha hiyo dimanche, ce que tu es devenu en recevant Jésus. Ile vitu ilikuwa kichwa chako unatembea nayo. Ndio maana David alikuwa anasema Bwana ni mchungaji, hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa kuwa uko pamoja nami. Gogo lako na fimbo yako vinanifariji. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Paul alikuwa anasema avec toi nous ferons les exploits. David, avec toi nous ferons les exploits. Il écrasera nos ennemis. Paul alikuwa anasema je puis tout par celui qui me fortifie. Alléluia. Ile ni uwepo wa Roho wa Bwana. Sema nafasi yako tuombe. Alléluia. Acclamons le Saint-Esprit. Allo, allo, ya makofi. Acclamons le Saint-Esprit. Cha mikono juu. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Oh Baba, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe.
Oh.
Nimesikia habari zako ya kwamba wewe ni Mungu Roho. Roho, nataka ushirika nawe. Ulikuwepo tokea mwanzo, ulishiriki kuniumba Roho. Hero, nataka ushirika nawe. Wewe mafuta ya shangwe, wewe arabuni yetu, Roho wa milele,
Nataka ushirika nawe.
Wewe mafuta ya shangwe, tena mufariji wetu, wewe kidole cha Mungu,
Nataka ushirika
mimi nataka shirika na wewe, ewe Roho.
Ushirika na wewe. Mimi nataka, mimi nataka shirika na wewe.
Oh, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho.
Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Tia mikono juu. Sema Saint-Esprit, nimesikia kuhusu wewe. Nimejisikia tena kukupenda. Nimetaka visite yako tena.
Nataka visite
Nataka partenariat yangu na wewe. Nilikuwa sikuelewa sana. Jioni ya leo nahitaji nitembelewe na wewe.
jioni ya leo, nitaji nitembelee na wewe, ewe Baba,
E Baba, unitembelee. Roho Mtakatifu, unitembelee tena. Jésus Christ, naomba royaume yako initembelee.
royaume yako nitembelee.
Nimesikia watu waliotembelewa na wewe, waliokuona tali moya tu, waliosikia sauti tu yako, wenye ulikala kumaisha yao, batu kama ba Joseph, ba Abraham, ba Moise, waliishi mambo ya ajabu.
Sikia watu waliotembelewa kuona hata limoja tu,
Na kutaka, na kutaka. Nimechoka na kutembelewa na miungu, nimechoka na kutembelewa na mizimu, nimechoka na kutembelewa na watu wa giza, ba mari de nuit, ba revenant.
kutembelewa na mizimu, watu wa giza, mari de nuit, marevenant.
A partir ya leo, e Baba, naomba visitation yako.
Siri ya leo, e Baba, visitation yako siri ya leo,
A partir ya leo nahitaji kutembelewa na wewe, na usirudie uikale ndani mwangu.
kutembelewa na wewe, ikale ndani mwangu.
Allez-y, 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 allez-y. Joseph est parti chez Pharaon avec même l'esprit de Dieu.
Nahitaji kutembelewa usirudie
Akumwachaka mprison. Lado sheke la mande vulade. Pray, pray. Mondi momo santo. Hawezi mchoka seni shapoke. Nous voyons que Joseph marchait avec lui. Comme Pharaon alikuwa sataniste, il pouvait découvrir que huyu haiko au niveau yetu, iko na level nyingine. Alabro selia. Uko na Roho Mtakatifu, ushapokea Jésus. Parler en langue si comme culte ya batoto ya kiroho. Niko katika culte ya Wakristo wa kiroho, hapana wa kimwili. Can you pray? Ya ba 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 ba. Oui, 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 oui. Oui, oui, oui. Tout ce qu'il te faut pour la longévité. Unataka kuishi miaka mingi, hata kama alikwambiaka utakufa mbele. Tu as compris, on a parlé à long et à large. Les rousses que Paris de l'Iriam. Aikale, pray. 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 Ushampokea nasemaka na lugha ndani mwako. Tu parles la langue, n'est-ce pas? Allez-y parler. Allez-y parler en l'esprit. Allez-y parler en langue. Allez-y prier en langue. Iko pale communion. Alishakukuia iko leo, lakini communion ndio likatika. Unaweza kuwa na bibi mnyumba na monge yake naye, unaweza kuwa na bwana na monge yake naye. Je vais voir la communion. La communion, muongee dialogue, mrudie kumeza, mrudie musalo, muongee. Alléluia. Iko mwe parler, parler. Les rendez-vous chez la vie. Parle-lui. Mwambie, mwambie maneno mazuri. Commence par ce qu'il a fait. Uko en bout de présence yake. Ce qu'il a fait dans la vie d'Abraham. Sa présence dans la vie de Gédéon. Sa présence dans la vie de Moïse. 120 ans. Ana Gloria Prakea. Poraria Desia Vanea. Pro Shekelado. Endelea.